Asante na karibu tena, karibu sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako mko mnatuangalia. Rajab Kiza Kabonga, niko sekteri ya Tanganyika, village wanaita Yonwe. Hapa Yonwe ni moja kati ya vijiji vikubwa tena nguzo kubwa ya Levez-vous et Marché ambayo inaongozwa naye Chamlongo Malombe, mwenyekiti. Hapa kuna kiwanda cha kutengeneza sabuni. Ni jambo ambalo la kipekee sana kwa tarafa nzima ya Fizi, kuwa na sehemu kama hii ambako kuna kiwanda cha kutengeneza sabuni ni jambo la heri. Nikaona ni vyema sana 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 kuja kutembelea hapa tuweze kuzungumza na wamiliki na watu ambao wanaendesha pia hichi kiwanda cha kutengeneza sabuni kwa ajili ya maendeleo, na hapa ndio kiwanda chenyewe kiko ndani. President, karibu sana. Niko na president hapa. Salama. Mambo ni sawa?
Salama kabisa. Mambo ni sawa.
Karibu sogelea huku. Tunaonana tena. Niko na ndugu yangu hapa Welongo.
Okay.
Habari za siku.
Salama tu.
Mara mwisho tulionana wakati ya kugawa nguo za kwa wajane na watu wasiojiweza nafikiri. Lakini sio mambo ni sawa.
Mambo ni sawa kabisa.
Sasa nimekuja kutembea leo hapo kwenye hiki kiwanda. Watu wanakuangalia kwanza, hebu jitambulishe kwanza na tujue nini kinaendelea hapo.
Sawa sawa, tunashukuru. Mimi kwa majina naitwa Welongo Mangi Sumaili. Mimi ndo president wa Levez-vous et Marché mu centre ya Chonwe, na hapa ndo kwenye ezini ambayo niko naongoza ya Levez-vous et Marché.
Ilianza mwaka gani ama mwezi gani kama nakumbuka?
Tumefungua ezini hii ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwaka jana.
Sasa hivi ezini iko na miezi 6.
Miezi 6. Na tukia mwanze kuzalisha sabuni, mshazalisha sabuni mara ngapi hapa?
Miezi 6. Sasa hivi tuishazalisha sabuni mara 7.
Mara 7.
Mara 7 kabisa.
Mnazalishaje kwa baada ya miezi miwili ama baada ya mwezi ama kila siku mko mnazalisha?
Ni baada ya wiki 2, na tukapata wiki 2, mwezi mmoja hivyo hivyo. Lakini zaidi sana ni baada ya mwezi mmoja sababu ya vifaa vile vya kutengeneza haipatikani kwa urahisi.
Kwa nini? Ndio maana mnafanya hivyo kwa mwezi mara moja sababu ya kukosa vifaa.
Vifaa.
Okay. Na hapa kuna watu wangapi ambao wanafanya kazi hapa?
Hapa tuko na watu watano, yani wafanyakazi watano.
Watano.
Tuko na wanaume wawili na wasichana watatu.
No. Sasa shida gani kubwa ambayo wewe kama kiongozi wa Levez-vous et Marché ku centre ya Yonwe yenye mko mnapata kwenye kutengeneza sabuni?
Tunashukuru kwa mtangazaji kutuuliza swali kama hiyo. Sisi tunapata magumu sana. Zaidi sana ni mafuta ya misi. Kila mara mafuta ya misi inatusumbua sana. Inatusumbua kabisa. Mafuta ya misi na vitu kupanda panda bei kila wakati. Yani ndio magumu ambayo inatusumbua kabisa katika izini hii. Mimi napendekeza tutafutiwe ile mashini ya kusaga mise. Ile mashini ya kusaga mise, sababu tukipata ile mashini ya kusaga mise tutakuwa tunafanya kazi kwa urahisi na kazi itaendelea vizuri sana na sabuni zitaonekana kwa wingi. Tukipata tu ile mashini tu basi.
Eske mna shamba ya nani ya mingazi?
Shamba ya mingazi hamna, hatuna shamba ya mingazi.
Kwa hiyo mnapataje sasa kupata ule uwezo wa kuproduce masabuni mingi na hamna shamba ya mingazi kupata misi?
Tunapata ile mafuta kidogo kidogo, tukienda kumule hapo Sanza tunapata ile bido 2, bido 1, tena kwa magumu sana.
Unafikiria nini juu ya kupata wazo ya kuwa na shamba la michikichi?
Hilo wazo ni wazo la mzuri sana. Hilo wazo ni wazo la mzuri sana. Nafikiria kufanya hatua kabisa ya kupata ile shamba ya mingazi, sababu iwe inatoasisha kupata ile mafuta ya misi.
Watu wengi wanakuangalia. Embu ongea neno moja kwa watazamaji wetu juu ya production ya hii sabuni gisi iko inaendelea na Hii sabuni zinatakiwa zitembee sekteri yote ya Tanganyika na Fizi yote nafasi zingine. Unawaambia nini juu ya watu kutumia sabuni za nyumbani?
Okay. Nashukuru sana. Sawa, sisi tunahitaji sabuni hizi zitembee katika maeneo yote. Zitembee kabisa sababu ni sabuni nzuri sana. Ni sabuni nzuri, sabuni za kufurahisha. Na yeyote ambaye anapenda kuzifulia ajaribu kabisa kufika hapa kwa eneo ya Chonwe. Ni sabuni za mzuri, za mzuri, za mzuri sana. Na tunategemea ziingie katika sekta yetu yote ya Tanganyika.
Ili mtu sasa apate sabuni, anazipataje? Labda kukutafuta, vitu kama hivyo.
Sawa, kupata zile sabuni tuko na namba hapa. Tuko na namba ya WhatsApp.
Yeah.
Unaweza piga namba
Taja hizo namba.
008 1 23 36 064.
Ndio zile namba zenye ziko kwa ile bango. Okay. Hizo namba tutaziweka hapa chini ili mtu ambaye atahitaji sabuni. Hii sabuni ni nzuri, mimi mwenyewe nishawahi kuzitumia kwa kipindi kile. Ni nzuri na kikweli ziko sawa. Piga namba hizi hapa ili uweze kuongea kuoda uletewe sabuni za Levez-vous et Marché. Nafikiri haziko bei kubwa kama sabuni zingine.
Ni bei kidogo tu.
Bei kidogo.
Ni bei kidogo. Karton moja ni $5.
$5. Donc 10,000.
10,000.
Sasa hivi $5 iko mu 11,000. 11,000.
Ni bei kidogo tu.
Bei kidogo. Sawa sawa. Nashukuru sana President. Tutaongea pia na engineer ama nani?
Technicien.
Technicien. Okay. Tutaongea pia na technicien juu tuone sabuni wanazikataje, wanatengenezaje sabuni, wanaanzia wapi ili tuweze kupata maana halisi ya kiwanda cha sabuni. Asante sana, endelea kuangalia Baraka1 TV. Ngoja tuingie huko ndani tumuone pia teknisia atupatie maelezo 1 2 3. Asante.
Ndio, tunashukuru sana. Hapa hivi tunaandaa kutengeneza sabuni, sabuni zetu nzuri sana hapa ku centre yetu ya Chonwe, izine yetu ya sabuni ya centre ya Yonwe, Levez-vous et Marché. Na hii ni bac. Hapa tunakuwa na bac ambamo tutatia bui yetu ya sabuni, sabuni nzuri sana za Levez-vous et Marché.
Twende.
Asante sana. Hii ni mafuta ya mise ambayo tutatengeneza sabuni. Ndani yake tutatia tu rangi kolora, ile tunaita kolora, tunatia humu, tunachanga, tunakoroga na baadaye tunatia ndani ya bac caustique.
Anza tena.
Hapa tunakuwa na soude caustique ambayo tutatumia wakati tunatia kolora ndani ya mafuta na tunatia soude caustique, tunakoroga, ndio inatusaidia kwa kuleta sabuni. Chombo ambayo tunaiona hapa ndio tunaita table ya couper. Baada ya sabuni kukauka, tunazileta hapa, tunazikata kwa matibe. Baada ya tibe, tunakata sabuni za kawaida yake na tunatia ndani ya sachet.
Una neno gani la mwisho ambalo unaweza kuongea na watu ambao wako na kuangalia sasa?
Asante. Sisi tunapendelea kuongea na kuongezea kwamba tungeshukuru watu watushiriki sana kwa centre yetu ya Levez-vous et Marché pa Yonwe, ili tuzoee kuboresha hii kazi ya maendeleo ambayo imekuwa hapa pa centre yetu ya Levez-vous et Marché Yonwe.
Okay. Tutapata maelezo kidogo ya baadhi ya vitu ambavyo viko vinafanya humu, lakini naona kuna dada pale. Dada, njoo kwanza. Wanasema ladies sogea hapa kidogo. So. Okay. Hakuna kazi ya mwanaume bila mwanamke. Lazima tu na wanawake pia. Sogea tu mbele kidogo hapa dadangu. Wewe ni nani hapa na unaitwa nani?
Mie jina naitwa Ulemwabo Elongo Joli. Mie hapa niko mfanyikazi wa sabuni na kia hapa juu ya kusaidia watu kutumika masabuni.
Ah, okay. Niambie juu ya sabuni hapa. Sabuni ziko zinatoka vizuri na unaonaje sabuni za hapa?
Sabuni za hapa ziko tu vizuri sana.
Zinatoka tu vizuri, ila kwa sasa hivi tunaona waklia kwanza clientele inakosa sana juu watu kama franga kukosa kama nini hatujui. Lakini sabuni ziko tu za mzuri, pofu ya mzuri, kufulisha manguo, kutakatisha vizuri, mavyombo vyote ziko tu natumikisha sawa.
Shida gani uko unapata, uko unapitia hapa kwenye kiwanda hiki wewe kama mwanamke?
Shida kama sude inakufika kumwili, hiyo ni shida moya juu ikikufika tu unapata nani cicatrice kumwili hivyo.
Hamna nani ile ma gloves, ma gants juu ya kueviter acide si.
Ndiyo.
Ga tuko nazo, lakini ga tutazivala na kumigulu na kumacho,
Makaske.
Okay.
hatuna za kumacho, hatuna za kumigulu, kaske hakuna.
Kaske.
Unaona?
Tunaziita kaske.
Hizi ni zingine vitu ambavyo hamkusema.
Ndiyo. Ni kaske zinakosa.
Ile makaske, mamaske, mavitu gani juu ya ku
Ile ni tatizo ingine kubwa ambayo
Zinakosa.
Okay.
tunakosa hapa kabisa, kaske za kumacho, paske sude ikiingia mmacho inakuwa hatari kubwa.
Okay. Mais sino kila kitu kiko sawa.
Hatari kubwa. Ndiyo.
Okay. Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Endelea na kazi yako.
Asante.
Sawa.
Naam. Tumalizie na bwana engineer, na pia ningependa president naye pia asogee hapo ili tuweze kumalizia kwa pamoja.
Asante. Asante.
Hii ndo timu kubwa yenye iko hapa Yonwe na yenye iko nashughulikia hiki kiwanda.
Ndiyo.
Sasa unatarajia nini sasa president juu ya kupuse sabuni fasi zingine?
Sawa, tunatarajia tupate msaada mashirika ambayo yako eneo mbalimbali atusaidie tupate msaada ili sabuni hizi ziingie fasi zingine.
Okay.